Kweli nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Kweli nikiitwa, nikiitwa, taitika, nikiitwa, taitika, nitafanya kazi kweli nitafanya, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Kweli nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi ya Bwana. Dada Elizabeth, njoo hapa mbele. Eliza, njoo hapa mbele. Nikiitwa, nikiitwa, taitika, nikiitwa, taitika, kweli nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuita ufanye kazi yake katika nyumba yake, itika na ufanye.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usingoje kuambiwa si ufanye kitu fulani. Kila ambacho roho yako imekusudia kutenda katika kazi ya Mungu, katika nyumba ya Mungu, tenda. Bwana pewe sifa. Ikiwa Roho wa Bwana amekunenea kwamba nataka nipambe nyumba ya Mungu na vitambaa, tenda.
Amina.
Praise be to God.
Amen.
Ikikuzungumzia kwamba ununue piano, nunua.
Ndio.
Usingoje kuuliza swali, nunua. Kila ambacho unasikia msukumo, Roho wa Mungu anakusukuma, fanya jambo fulani, because that is the voice of the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Bwana inuliwe.
Amen.
Hii kazi mnaiona? Eh? Na mumefurahia kweli? Eh? Atumpe Yesu makofi mazuri. Hii kazi Mungu alinena na dada Eliza na akaitikia mwito. Kasikia roho inamsukuma aweze kununua madhabahu. Na akanipigia simu, akaniambia, mchungaji, ninasikia mwito wa kununua pulpit. Nasema ni sawa. Maandishi gani ungependa tuandike? Pia utaandika hivi. Akanitumia picha mfano wa hivi. Mwambia kweli umechagua kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 3 nilifika tarehe 2, akaniambia mchungaji, tarehe 3 yule fundi kwa amefika, naomba tufike kanisani ili iweze kufungwa. Tulikuwa hapa tarehe 3 ambayo ilikuwa ni siku gani? Friday. Ilikuwa ni Friday. Nikampigia Shemasi, ikawa Shemasi ndiye alikuwa ametoka kurudi kutoka nyumbani. Nikamwambia hata usijisumbue, twende vile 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 ulivyo. Tukaja, hii kazi ilichukua almost 2 hours kuitengeneza mahali hapa. Fundi walitengeneza kila kitu. Sasa hapa ilikuwa ni assembling, vile magari inatengenezwa Japan. Sasa kila part ya gari zinafungwa pamoja, alafu inafika hapa port ya Mombasa, zinaenda kwa workshop, inaanza kuunganishwa mpaka iwe gari. So hii kazi ni kazi yake imefanya, yeye ndiye amefanya. Na hiyo neema nataka we mpendwa, hakuna mtu anakuzuia kufanya kazi ya Mungu. Na ikiwa mtu amefanya kazi ya Mungu, usiweke mdomo useme kwamba anajionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Eliza ana pesa, ni roho wake, hana pesa ambayo mtu anaweza sema anajipendekeza. Mtu akifanya kazi ya Mungu usiseme anajipendekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msichana kila Sunday akija hapa ananua soda. Juzi siku ile hakununua soda, alileta maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kujipendekeza. Haleluya.
Amen.
Hakuna moyo wa kujitoa. Unaposema mtu fulani anajipendekeza ama anajiinua, kwa nini wewe usijiinue? Kwa nini wewe usijipendekeze? Praise be to God. Mtu akifanya kitu mtie moyo, mwambie asante, umefanya kazi nzuri, ndio ndiposa apate motisha tena kufanya zaidi zaidi. Praise be to God. Mama ameongelea kuhusu hapo, na anaposema kuna dada alitoa shilingi zake 2,000 kununua nini? Kuweka hii madhabahu. Sio mwingine, ni huyu huyu Eliza. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huo aliniambia, Pastor, nataka hii kitambara imekaa hapa sana, nataka niweke kitambara. Na nikamwambia hiyo kitambara wamama wanataka kuweka. So mmekuwa kama mvua ambayo inasema inakuja kama El Nino, wanasema El Nino inakuja, lakini haikuishi. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka itaisha kabla hii kitambara kuwekwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Bwana apewe sifa. Huenda alichukua loan kutengeneza hii, huenda amefuliza kutengeneza hii. Kwa nini wewe usifulize? Kwa nini wewe usichukue loan ukafanye kazi katika nyumba ya Mungu? Praise be to God. Wakati atabarikiwa, wanadamu wataanza kusema hey, yule mwanadada hatumuoni vizuri, hatumuoni vizuri. Unaanza kusema sijui alienda kwa Illuminati. Sio Illuminati, Illuminati yake atakuwa ni nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana amefanya, amejitoa. So wakati anaenda mbele za Bwana Mungu anapoangalia rekodi yake anakwambia kweli ulijitoa kwa nyumba yangu, nami pia nitajitoa kwako. Praise be to God. Bwana apewe sifa. So kama kanisa nataka tumweke, tumkabidhi kwa Mungu. Wewe ambaye haujatoa ama una nia ya kutoa, wewe ambao uko na moyo, nataka utaje tu, utamke tu neno kwa ajili ya huyu dada. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Tusimame. There is power. There is power in the blood. There is Tu magoti yako hapa mbele. Nataka tu kila mmoja aenda mbele za Bwana, tamka tu jambo kwa ajili ya dada Eliza kwa kazi aliyofanya mahali hapa. Amefanya kanisa imeweka sura mpya. Kanisa la Mungu lina sura mpya. Asante Bwana. Mwenye uwezo. Umema, umema Yesu, umema, umema Yesu, haleluya, umema, umema, kweli umema, umema Yesu, haleluya, haleluya, umema, umema Yesu, umema, umema Yesu, kweli umema, umema Yesu, umema, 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 umema Yesu, umema, umema Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Muumba mbingu na nchi, Mungu mwenye uwezo na nguvu na mamlaka, wewe ni mwema, tunasema ni asante. Hakika Bwana umekuwa mwema katika maisha yetu, e Bwana, tunaliinua jina lako tukisema ni asante. Mungu mwenye uwezo, pokea sifa na utukufu. Asante kwa neema zako, asante kwa kibali. Hakika Bwana tunasema ni asante kwa kazi ambayo imefanyika mahali hapa Baba, kupitia dada Eliza. Yesu amejitoa. Tunajua kwamba ulipomzungumzia Bwana ametimiza ahadi uliyoweka ndani yake, imetimia na leo hii inatumika mahali hapa. Nasi kama kanisa tunamwombea kwa imani. Amepiga magoti yake kwa ishara ya kujisalimisha, amepiga magoti yake kwa ishara ya kujiachilia kwako Bwana. Tunamwombea Jehova, tunamwombea afya njema, tunamwombea uzima, tunamwombea baraka. Baraka zako Yesu Kristo ziandamane pamoja naye Baba. Tunaomba ya kwamba katika mipango zake Yesu afanikiwe. Kama ni kazi afanikiwe, kama ni kazi ainuliwe, kama ni kazi panua mipaka zake. Baba, tunasema ni asante jinsi ambavyo Bwana amejitoa kwa kazi yako mahali hapa. Yesu kasimame pamoja naye, Yesu uwepo wako iende pamoja naye, neema yako Bwana ikae juu yake. Tunatangaza baraka juu yake, tunatangaza uzima juu yake, tuna declare kwamba mipango ya ibilisi, mishale zote za maadui ambazo zitaelekezwa kwake hazitamfikia, kwa maana wewe ndio ngao wake, wewe ni ngao yake Bwana. Ukamfunike, ukamfunike, damu ya Yesu Kristo ikamzingire, damu ya Yesu Kristo ikamfunike, wema wako itembee pamoja naye, macho ya maadui wasimuone, kila silaha, kila vita ambao maadui wanapanga juu yake Yesu isifaulu katika jina la Yesu. Kama kanisa Bwana tumemwombea, neema yako Bwana iende pamoja naye, uwepo wako ikamtangulie, naye yeye Bwana akufuate, ukamtende mema, ukawe mpigani mwake, ukawe mwelekezi wake, ukamwelekeze Baba, ukamwongoze Jehova, ukatawale maisha yake, tukuka katika maisha yake, katika huduma wake Yesu. Yesu katukuke, ukamwinue Bwana katika kiwango kingine. Yesu kitenda, utasema ni asante. Anapoamuka Bwana, amuke ndani ya uwepo wako, baraka zako ziende pamoja naye kuanzia sasa hadi mwisho. Bwana utakuwa Mungu wake, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. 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 Asante. Thank you. God bless you.
Yesu makofi mazuri. Pigie Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. So hapa tunataka kuipamba. Haleluya. Tunataka maua. Ukisikia unasukuma kununua maua, nunua maua. Tunataka maua, tuweke maua hapa na tuweke maua hapa. Tutaweka mpaka bendera ya Kenya na bendera ya PH. Tutakuwa tunasimamisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Lakini wamama, nataka mtie moyo. Mtengeneze hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna mtu anajisikia, yani anasikia hiyo mwito, hiyo mzigo inamsukuma, tunakupa nafasi. Tunakupa nafasi. Njoo tusemezane, tujue ni rangi gani ambayo itawekwa mahali hapa. We need, tutaweka ile inaitwa nini? Ile ring. Ile holder, inaitwa holder. Inaitwa nini? Ile ya kuweka curtains. Iwekwe hapo vizuri hivi. Alafu tuweke hiyo nini hapo vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So bado kuna kazi. Hapa kuna kazi mingi. Kuna kazi tunataka tuweke moto, tufanye wiring, tuweke mataa. Kuna kazi mingi sana. So wewe usikie tu ni wapi roho inakusukuma. Mahali unataka kufanya usinyamaze. Njoo niambie mchungaji, nataka nifanye kitu fulani katika hii nyumba ya Mungu. Na Mungu atakubariki. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi nataka tusimame tupate praise and worship. Tupe praise mbili, alafu na worship moja, tukaribishe.